Asubuhi Masuzi.
Salama tu mwenyekiti, karibu.
Asante Masuzi, mimi sio mkaaji sana, ila nimekuja hapa mara moja tuongee jambo moja.
Sasa ndo tuongelee ndani, mbona umefikia nje mwenyekiti, karibu ndani.
Usijali Masuzi, hapa hapa nje tu kuna tosha. Basi ni maongezi makubwa basi. Unadhani ni ya kawaida tu. Ni ya kuelewana haraka haraka tu, afu mimi niondoke.
Ehe, nakusikiliza mwenyekiti.
Sasa jana usiku nyumbani kwangu alikuja mke wa Yombo kulalamika kwamba haikutosha, na akaja akarudi tena asubuhi ya leo. Kasema kwamba umemchukua mume wake kwenye mazingira ya kichawi. Na ulitangaza kabisa kwamba kweli utamchukua na kweli kapotea. Na hapa mtaani kumekuwa kelele nyingi sana, kila mmoja na aliongelea hili. Wengine wanasema watoto wawili wamepotea jana. Nimekuja hapa ukaa chini na wewe Masuzi, tuyamalize haya kiutu uzima, kwa sababu ni kweli, na kama ni kweli utakuwa umewachukua basi tujue jinsi ya kufanya. Mimi ni mwenyekiti hapa Masuzi.
Kumbe mbona sio uongo, ni kweli nimewachukua mimi, na hata huyo mke wa Yombo taarifa anazo, kaja na hata asubuhi pia kaja hapa, nilishamwambia kila kitu.
Kumbe alikuja mwenyewe. Basi ni sawa, ila Masuzi, licha ya hivyo nilikuwa naomba mimi nikawa mwenyekiti hapa mtaani, maana kile kinachotokea vidole vyote vinanyoshea mimi, yaani kwamba sina la kufanya. Kwa hiyo Mama Suzi, mimi nilikuwa naomba kama mwenyekiti wa mtaa huu, maana nategemea hii kazi pia nile nisomeshe pia kupitia hii kazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba uwarudishe kwenye familia zao ulipowachukua, na nilikuwa na ombi lingine, uwe unaenda hata kuchukua kwenye mtaa mwingine. Huu wengi wanaokaa hapa ni wazaliwa wa hapa hapa mtaani. Sasa wataka waende wapi Masuzi?
Mwenyekiti, kila unachokiongea nakielewa vizuri na nakielewa kwa sababu umekuja kwa busara. Sema naweza rudisha wote ila sio Yombo, maana na kiburi. Mimi mtu mwenye kiburi akileta kiburi na dharau, hata kama ni yeye mwenyekiti na kufundisha adabu vizuri tu. Na huyo mke wake kaja hapa asubuhi kuonyesha ujasiri na akasema uwezo wa kumtoa mme wake anao. Sasa na mimi nasubiri aje amtoe mme wake.
Yaani ina maana kashakuja huku yavagaa? Sina msaada naye. Sasa nani Mama Suzi, nashukuru kwa kunielewa. Nilichokuwa nakitamani mimi ni kuona tu ombi langu lilofanya kazi na kuwaona watu tena mtaani, hasa wale watoto. Na watakuheshimu sana pia kwa sababu ni ukarimu uliofanya. Huu ni kama ukarimu. Unatakiwa kufanya kazi nzuri sana. Na kuomba hilo Mama Suzi.
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa. Nenda sawa, nitagaidi. Naona unaongea sana. Mimi sipendagi sana kuongea. Eti mtaa wenyewe ni hame nisichukue watu. Kwanza mwenyewe nitahama tu. Kwanza mtaa wenyewe unipata changamoto. Sasa hapa itakiwa makini. Nachokwambia hapa ni kanuni na sheria za hili gereza la kichawi. Na wewe hapo ni mchawi. Sasa mbona wazalisha wenye makomo wenzako? Hebu kaelewe, acha kiburi. Na inavyoonyesha kiburi chako ndo kimekuleta hapa. Nikuulize swali mchawi. Wewe unaweza kutembelea kiburi? Hebu tembelea hicho kiburi. Ukiweza naweka bondi kichwa changu. Kilicholeta hapa mimi ni miguu na kupotea potea. So kilicholeta hapa kiburi, wewe unaweza kutembelea kiburi? Nani amekuleta hapa? Bana Kijola cha shughulini. Kijola ndo nani? We naye kwa hata kuniambia Kidela umjui. Sasa Kidela ndo Kijola. Jamani, kwani Dela na Kijola vya tofauti gani? Dela lina mtandio, Kijola kina mtandio. Kwa hiyo kumbe shoga yetu Kidela na mtandio. Hebu acha mambo, sikiliza nachokwambia mimi, usinipotezee muda na wengine wakusikiliza. Ehe, ehe. Ushawahi kula kiungo cha binadamu? Yaani ndo kwanza jana ndo nini kwenda kunipa kombe la mtoto chachu kavu, yaani limejaa kweli mafuta, nyanya zenyewe hazijakatwa ndogo ndogo, manene manene, mchuzi kama maji ya kuoshea nywele. Yaani humu kuna wapishi sijui upishi maupishi gani, upishi maushubwada. Nilienda gereza sijui la wapi kule, nilikuta kipaja kimeungwa vizuri, nasikia harufu ya viungo, biriani la ule mpishi wa kichawi nyie. Hii! Yaani ni tamu. Alafu nimemaliza kula tu hivi, nikaletewa masikio ya kukaanga kwa ajili ya kushushia. Ndo kama matunda hapa dunia ya hapa kwenye maisha yetu ya kawaida. Nikashushia na masikio ya kukaanga. Nashangaa nyie. Acheni tu, kuna magereza wanapika. Oh, kumbe we ni msumbufu, unasumbua wachawi mpaka umeshapelekwa magereza mengi kiasi hicho. Basi hapa ndo umefika. Wewe sikupeleki kwenye gereza namba 1, na kupeleka gereza namba 8 kwa babe wenzako.
We nani mapokezi ya wachawi. Sasa we naye utaniwi, ukiniangalia mimi nishakula hata kucha ya binadamu kweli. Sisikilizi neno lingine, nasikilizaga neno la kwanza tu. Sisikilizi neno lingine jipya. Tuende kwenye sheria za hapa ndani. Utajua mwenyewe bana, usikilizi. Unanipandisha sauti ili iweje? Nipelekeni popote, hata mkitaka nipelekeni namba 100, nikakae na shetani mwenyewe, tunakula stori huku tuendelea kutafuna moto kama karanga. Nadhani mimi nashindwa kwa nyie, nadhani mimi naweza vizuri. Utajua mwenyewe, hizi ndio sheria za humu ndani. Hauruhusiwi kutongoza wala kufanya mapenzi na mtu yoyote utakayemtamani humu ndani. Sasa jamani, mimi nawashangaa, mkiandika sheria ndio mpaka mweke mtu yoyote. Si mkisema tu jamani, amruhusiwi kufanya mapenzi. Sisi hapa tuna akili, tunajua hapa haturuhusiwi kufanya mapenzi na binadamu. So muandike mtu yoyote, kwani mpaka muandike ni mtu? Sisi hapa tunaweza kufanya mapenzi na mbu au mende au panya yoyote. Tunaweza kufanya mapenzi na panya yoyote au paka yoyote. Ujue binadamu, ujue katika sheria sipendaki kukaa kuja kuwa kama mimi nipo hapa mtumwa, alafu ujue kuongea uchawi mimi basi zake, kwa sababu naona ni kazi, alafu nyie hapa msinichezee, ujue nini mnaniongea tu kiakili akili, msinichanganye. Kwani hapo unaongea nini? Mimi mwenyewe sijui, ile nachojua yote ni hasira. Naombeni mnirudishe nyumbani kabla sijavunja gereza kama nilivyovunja gereza la Sumbawanga. Kumbe na magereza waga unavunja. Sasa utakaa peke yako, hakuna ukaa na wenzako. Hata hao nyoka wanakaaga na wenzao. Mimi nilikuwa kudanganya tu, sijawahi kuvunja gereza jamani, sijawahi kuvunja gereza. Ninafuata kauli ya kwanza, nishaandika wewe ni mfungwa tu hapa. Wewe nifate mimi nachokisema. Nikuuliza swali jibu. Kauli yako ya kwanza ndo nitakayoifuata. Wewe umekuja kama nani hapa ndani? Mkuu wenu na bwana yako pia. Nini wewe? Nyoko nyoko, fuata kauli ya kwanza. Ukishinda kufuata kauli ya kwanza kutana ya pili, mimi ni bwana yako. Ukitaka kufuata ya kwanza fuata hiyo, mimi ni mkubwa wenu, nitaandika hapo. Andika bwana, tuendelee na mambo maswali mengine. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kwa binafsi, ndio maana makomo yazidi.